How much do you make a day? Yani shilingi ngapi unatia kwa siku? Na hii je, ni kazi yako? Hii kazi ulianza lini na jinsi gani? How do you get that courage to do this? Those are the few questions ambazo fans wa Alicia Kanini walikuwa wanauliza. Yani huyu dem bana, after kufanya vile vyote vituko alivyovifanya, baadaye alienda kwa media ama alienda kwa TikTok akakuwa yuko live ya pale, au sio? Akawa yuko live na yeye pia akona fans wake, na fans wake akawa anamuuliza maswali, yani anamuuliza, je, ukifanya hivyo unalipwa na unalipwa shilingi ngapi? Na je, ukifanya hivyo wewe mwenyewe unajisikiaje? How do you feel? Kwa sababu msichana yuko 24 years old, huyu msichana ana miaka 24, lakini kile kitendo ambacho akifanya ni kitendo cha ajabu. Kama tunavyojua siku hizi vijana wengi wanapenda kuoa wanawake ambao wako na umri mdogo, wakiamini ya kwamba wale wanawake ambao wako na umri mdogo hawajatumika sana, ama viungo vyao vya siri bado vinabana, ama yani ni wasichana ambao ndo wanakuwa wanaanza kukua, yani so they are easily controlled and they are easily manageable. Lakini sasa huyu Alicia Kanini ametugeuzia mtazamo wetu tuliokuwa nao sisi kama wanaume, kwa sababu ni msichana ambaye yuko 24 years old, lakini mazee, mimi I just get information from one of my fan, alikuja akaniuliza, "Why haven't you talk about Alicia Kanini?" Nikamuuliza, "Who is Alicia Kanini?" Na akanitumia picha. Aliponitumia picha nikamuuliza, "What about this lady?" It's when akanambia there's a certain video on Telegram, na because I don't have Telegram account ikabidi sasa nimwambie nini, send for me those few videos nione what's going on about the lady. Nilipoona ile video, my friend, nilishika kichwa hivi nikasema, wa wa, hata sitamani mtu yote aone na sitamani mtu yote aenda akatafuta hiyo video. Imagine huyu msichana amesema ya kwamba she feel comfortable to do those things, yani yuko sawa, hana shida na mtu. That is first. Second, anasema anafanya hivyo ili a earn living, yani I'm just doing this so that I can earn living. Hiyo vitendo vichafu vya kijinga na anavifanya ili apate nini? Apate mkwanja kwa maisha yake. Tunasema maokoto ni kokote, lakini haimaanishi maokoto uyatafute kwa njia ya kijinga ama kwa njia ambayo si halali. Third, huyu msichana anasema zile pesa anapata hizi, akasema anapata pesa ngapi, lakini ni pesa ambazo anaenjoy na ni pesa ambazo akitaka kwenda kokote kule anaenda vizuri bila kutazamia mtu ama bila kutegemea mtu ama bila kuomba mtu chochote. Where are we heading? And this lady is so famous in TikTok. Huyu msichana ni very famous on TikTok, na hata baada ya ile video yake kutrend ama after whatever has happened, alienda bado kwenye TikTok akaanza kuambia watu kwamba hey, I'm alive, ati nilifanya nini, akaanza kuonyesha yale makucha yake. Guys, like seriously, kuna video fulani hapo amefanya, hebu msikize. Unajua kuna vitu fulani vinaweza vikiendelea kwa maisha, ama kuna vitu fulani unaweza ukaja ukakutana navyo, alafu baadaye ukaona kambe kama no, this is like a photocopy thing, ama ni kitu ambayo imekuwa created, ama ni mtu ambayo yamsingizia, ama ni vitu ambavyo vimetengenezwa ili viharibie mtu jina. Lakini mwisho wa siku unapata yule mtu ambaye labda anaambiwa anaharibiwa jina, baadaye anakuja mwenyewe live anaanza kusema kwamba hakuna cha kuharibiwa jina, hakuna cha nini wala nini, ni mimi mwenyewe na I appreciated na nilitaka mwenyewe nirekodiwe, ama I wanted that video to be recorded, and it's not about leaked video ama it's not about anything happened that maybe nidhalilishwe. No, it's something ambayo mimi mwenyewe nimetaka iwe hivyo. So ni kitu ambacho yeye mwenyewe yafanya kwa minajili ya kupata nini? Kupata hela. Sasa wajinga tunakuwa sisi, ama wapumbavu tunakuwa sisi ambao tutasambaziana ile video. Sisi ambao tunasambaziana ile video tutakuwa wajinga, sisi ndio tunapotosha jamii. Let me put it clear like that, kwa sababu ulikuwa tunasema those who are doing that thing wanapotosha jamii, lakini sasa hii imekuwa tofauti. Ni sisi ambao tunasambaza hiyo video ndio tunakuwa wajinga, ama ndio sisi tunaharibu jamii. Kwa sababu gani? Yule je, akipost ile video yake kule na kuipost, kila mtu yule, wale ambao wameipitia ama wale pale ambapo ameiweka, yule atakayeiona, watu wawili, watatu, wanne, acha waione pale pale. Lakini ukiiona pale, ukidownload, alafu ukiisambazia mwingine, yule mwingine anayesambazia mwingine, yule mwingine anayesambazia mwingine, what do you expect? Itafikia wale watoto ambao labda hatutaki wale watoto wafikiwe. And there I swear our generation inazidi kukufa. Kwa sababu gani? Tukipata kitu kibaya tunakisambaza kwa haraka sana, lakini tukipata kile kitu kizuri ambacho tukisambaza kwa haraka ili at least kiweze kusaidia jamii, hatukisambazi. Pastor Kanyari akisema watu sahihi watubu dhambi zao kwa sababu dunia inaenda mwisho, ama shehe fulani atokelezea aseme watu watubu dhambi zao sahihi kwa sababu dunia inaenda kwa mwisho, ama yoyote yule atokelezee, either Muislamu, Mkristo, atokelezee aseme, "Bana, tutubu, tutubu dhambi zetu kwa sababu dunia inaelekea mwisho," hiyo video haita trend, watu hawatasambaza hiyo video each and every place. Lakini atokee Pastor Kanyari sahii aonge mambo ya kipumbavu ya kijinga kuhusu wanawake, aseme nini bla bla bla, within 5 minutes itakuwa isha trend all over Kenya, kwa media yote watakuwa shaipata hiyo video. Kwa sababu gani? Ni kama yani we do tunasikia raha sana mtu akifanya ujinga kuliko mtu akifanya kitu kizuri. That's where we are at the moment. A very beautiful girl, msichana mrembo mzuri, ambaye labda angeanzisha maisha yake akapata mwanaume ambaye ni bora kwake, akapata maisha yake mazuri, akaanzisha life ambayo ni heri kwake, eh? Akaanza watoto, akazaa watoto vizuri, akafanya maisha yake vizuri, akamtegemea Mwenyezi Mungu, akawa mcha Mungu, a very beautiful girl. Lakini angalia anavyojiexpose, angalia anavyojiharibu just because of money, just because of money, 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 ambayo sote tutakufa, hizi pesa tutaziacha hapa duniani, lakini hizi pesa zinatufanya sisi tunakorogeka na maisha. Pesa zinatufanya sisi tunasahau Mungu. Pesa zinatufanya sisi tunajidhalilisha mili yetu just because of money, something called money, money, money. Haki ya Mungu, subhanallah, where are we heading, guys? Mara ngapi tumeanza kuongelea hizi vitu? How many times have people come up kwenye social media na kukataza ujinga kama huu usiendelee, lakini unaendelea leo, kesho, kesho kutwa. Na huyu msichana ametuambia those are few videos ambazo nyinyi mmeona, because I'm making video each and every day. I'm making video because that is my work. Kwa hivyo huyu msichana ametuambia kila siku ya Mungu anatengeneza video hizo because hiyo ndio kazi yake, ndio namlipa. Sasa sipotengeneza hizo video, mnatarajia apate wapi pesa according to her? Sasa si tumwachie afanye video zake na Mungu wake, ataenda atahukumiwa mwenyewe, lakini sisi tusisambaze zile video. Let's not spread those video, let's not share those videos. Tumwache vile vile afanye ujinga wake atakaofanya. She even wish to upload those video on TikTok ama YouTube, lakini vile ya kwamba uko kwenye hizo YouTube na ma TikTok kuna ile ma copyright issues ambayo atakuwa banned, account yake ita lose, ndio maana haeki hizo video huko. I wish hizi stories za Telegram pia kutokea watu waje, the owners of Telegram waanze kuban certain videos, kwa sababu those people are going there, they download those fake shit videos, wanaanza kuzisambaza kwa ulimwengu. So utapata kati ya 10 people ama 20 people Kenyans ambao ni macelebrity ama ambao wako na TikTok ama ambao wako na Telegram, utapata mmoja wawili wako na hiyo video and they share it through WhatsApp trrr, hivyo inafikia watoto wa shule wa high school, hao pia wanaanza kusambaziana hivyo na hivyo. Natarajia nini? What's next? Hakuna venye inaweza ikaisha leo wala kesho. Kama tabia tutapata video chafu tuisambaze haraka, tupate video nzuri ambayo inakataza ule uovu instead, ile video nzuri ambayo inakataza ule uovu ndio isambaze kwa haraka. People not spread that video, they won't. Wanatarajia tu kale ka video ambako kana uchafu, wanajua haka ndo ka video kata trend mara hiyo hiyo. So I KG, I don't accept that, na sikubaliani na hiyo maneno, nakataa kabisa, sio kitu kizuri. Nimesema maokoto ni kokote kabisa, that's my slogan, maokoto popote, lakini haimaanishi maokoto yako uyatafute kwa njia ambayo sio halali. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video. See you.